Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bidada all the way from Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumshushia kichambo CEO kutoka Wasafi mzee mzima Diamond na kumwambia kwamba hatamuendesha huyo huyo Zuchu, kwa maana kwamba Diamond bwana hana haya juu ya haya ambayo amekuwa akiyazungumza kwa mtandao wa kijamii. Na kufika mbali zaidi bidada Mange Kimambi kumwambia Diamond ya kwamba ifike wakati haya ambayo anawazungumza uone ya kwamba unaowazungumzia nao pia wameshastuka na wanakuona kama mpuuzi kwa hicho ambacho umekuwa ukikizungumza. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter bana, kumchana makavu mzee mzima Diamond na kumshusha kichambo juu hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Na kumbuka kwamba sababu ambayo imemfanya bidada Mange Kimambi kumzungumzia Diamond hii ni baada ya Diamond bana siku ya jana kwenye moja ya interview ambayo amefanya kwenye cha habari ambacho kiko Tanzania, lakini pia kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram bana, upande wa Insta story alionekana Diamond akiacha posti ambayo imeonekana kwamba kama vile imeonyesha dharau hivi kwa wadada wengi hapa nchini Tanzania, lakini pia na wadada all of the world, kwa maana kwamba dunia kwa ujumla. Diamond alizungumza kusema kwamba kuzaa na yeye kwa mwanamke yeyote yule akitaka kuzaa na yeye inatakiwa ajipange, kwa maana kwamba yeye Diamond bana hivi sasa anauza mbegu, kwa maana kwamba hawezi kukutana na mwanamke yeyote yule kimwili bila huyo mwanamke kumlipa Diamond, kwa maana kwamba hivi sasa bana Diamond thamani yake imekuwa kubwa sana, lakini pia Diamond sasa hivi anayoyafanya ni makubwa, kwa maana kwamba hata huyo mwanamke ambaye atakayetaka kuzaa na Diamond ajue tu kwamba mtoto ambaye atakayezaa na Diamond lazima awe superstar. Kwa hiyo kwa hayo yote ambayo amezungumza Diamond bwana, ameweka wazi kusema kwamba hata iweje hataweza kuzaa na mwanamke yeyote bure, kwa maana kwamba mbegu zake sasa hivi ni za thamani, kwa maana mwanamke yeyote ambaye atakayetaka kuzaa na Diamond lazima amlipe mzee mzima Diamond. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana, ambacho kimepelekea kusababisha mwanadada Mange Kimambi bwana kumshusha kichambo mzee mzima Diamond juu ya haya ambayo nimekusogezea hapo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Sasa kwa hiki ambacho amezungumza Diamond, kweli ni kwamba ukiachana na mwanadada Mange Kimambi bana, baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakichukia juu ya haya ambayo amekuwa akifanya Diamond wamezungumza kwa namna ambavyo wanaelewa wao na kusema kwamba hiki ambacho anazungumza Diamond itoshe tu kusema kwamba Diamond hivi sasa dharau zimezidi, anashindwa kuelewa kwamba hao wanawake ambao amekuwa akiwazungumzia kusema kwamba hawezi kuzaa nao mpaka wamlipe, anatakiwa atambue ya kwamba hao wanawake ndio wamemfanya huyu Diamond tunamsikia hivi sasa, kwa sababu miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimfuatilia mzee Diamond katika kazi ambazo anazifanya ikiwemo ni wanawake, kwa maana kwamba ni wanaume wachache sana ambao wamekuwa wakifuatilia kazi za Diamond. Kwa hiyo anashindwa kuelewa kwamba wanawake ndio wamemfanya huyu Diamond ambaye anajulikana hivi sasa, Diamond ambaye amejawa na umaarufu, Diamond ambaye amejawa na dharau, anashindwa kuelewa kwamba hawa wanawake ndio wamemfanya yeye kuwa hapo. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza Diamond, anastahili kuwaomba radhi hao wanawake juu ya hii, kwa sababu akiacha kumfuatilia Diamond, Diamond atakufa na njaa. Ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki kumzungumzia Diamond kwa hiki ambacho nikizungumza kusema kwamba mwanamke ili aweze kuzaa naye inatakiwa Diamond alipwe, kwa maana kwamba mbegu zake hawezi kutoa bure, kwa maana kwamba mbegu zake ni za thamani. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kama nilivyokuambia hapo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Sasa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia kindakindaki kazi ambazo amekuwa akizifanya Diamond, ambao wamekuwa wakimsupport Diamond, amesema kwamba hiki ambacho amekizungumza Diamond bwana ni kitu sahihi, kwa maana kwamba Diamond hivi sasa bwana thamani yake imekuwa kubwa sana, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaelezwa kwamba wanawake wengi sana hivi sasa hapa nchini Tanzania wamekuwa wakitamani sana kutoka kimahusiano na mzee Diamond. Kwa hiyo dhahiri shahiri ya kwamba msanii mkubwa kama Diamond lazima ajiwekee mipaka kama hii ambayo ameizungumza. Sasa kwa hiki ambacho amezungumza Diamond bwana na hiki ambacho amekifanya Diamond hakina tofauti na mzee mzima Chris Brown. Chris Brown hivi sasa bwana ameandaa project huko Marekani ya kupiga naye picha, unamlipa pesa nyingi sana. Kuna watu ambao wanatoa mpaka dola 1000, wanatoa mpaka dola 2000 kupiga tu picha na mzee mzima Chris Brown, kwa maana kwamba Chris Brown aone kwamba hawa ambao wanakuja kupiga naye picha ni mashabiki zake, angepiga nao tu bure. Kwa maana kwamba hiki ambacho amezungumza Diamond ni kutengeneza tu mazingira ya kujiwekea ile status na brand aliyokuwa nayo, kwa maana kwamba huwezi tu kazaa na msanii mkubwa kama Diamond kirahisi rahisi, na ndio maana ameamua kuweka hiyo thamani ya pesa ambazo kwa nazo, kwa maana kwamba Diamond mwili wake wote mzima ni thamani, kwa hiyo hata mbegu zake ni thamani pia, kwa maana kwamba mtoto ambaye atakaye amini mwanamke ambaye atakayezaa mtoto na Diamond, huyo mtoto lazima atakuja kuwa maarufu kwa sababu Diamond ni mtu mkubwa. Kwa hiyo hiki ambacho nimezungumza Diamond bwana hakina tofauti na kile ambacho nikifanya huko Marekani, mzee Chris Brown ambaye naye pia ni msanii mkubwa tu. Kwa hiyo Diamond hiki ambacho nimekizungumza anastahili kusapotiwa. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa Wakimfuatilia mzee wa Diamond. Lakini on other side kwa bidada Mange Kimambi ameendelea kuzungumza kusema kwamba Diamond anastahili kuelewa, I mean, anastahili yeye mwenyewe ajielewe kwamba ni binadamu na muda wote na saa yote anaweza kaitwa na Mwenyezi Mungu. Sasa hii thamani ambayo anajipa hapa chini, I mean, hapa Tanzania, hapa duniani, kwa hiki ambacho chukua nacho, anashindwa kuelewa kwamba kuna siku atafukiwa na atakaa kimya peke yake, yeye na mchanga tu ndivyo ambavyo vitakavyo ongea. Maana kwamba mwili wa Diamond ambao utakuwa umekufa na mchanga ndivyo ambavyo vitakavyokuwa pamoja. Kwa hiyo anatakiwa asimkufuru Mungu kwa hiki ambacho anakifanya. Kama alipewa bure na Mungu, anatakiwa atoe bure. Sasa kwa hiyo hata Zuchu anataka kutuambia kwamba anaamini amemlipa pesa ili azae naye, kwa sababu juzi kati hapa Zuchu alizungumza kusema kwamba ana ujauzito wa Diamond. Kwa hiyo pia dhahiri shahiri naye pia alimlipa Diamond ili kuzaa naye. Kwa hiyo Diamond bwana asiwafanye watu wapumbavu, Diamond asiwafanye watu maboya. Kama amezoea kumtawala, amtawale huyo huyo Zuchu wake ambaye amekuwa akimng'ang'ania siku zote. Lakini kwa sisi tayari tumeshaanza kumuelewa kwamba ameanza kupotea kwenye mitandao ya kijamii, ameanza kupotea kwenye industry ya muziki. Kwa hiyo amekuwa akitafuta tu trending ili aweze kurudi kwenye mitandao ya kijamii kwa nguvu. Ameachia ngoma yake julikana kwa jina la Komasava Video. Ngoma yake haijakwenda viral kwa muda mrefu, badala yake amejawa na kelele tu. Kwa hiyo Diamond wa hivi sasa bwana sio yule Diamond wa mwaka 2010 ambaye alikuja na nenda kamwambie, ni Diamond ambaye hivi sasa amejawa na sifa, ni Diamond hivi sasa ambaye amejawa na umaarufu ambao amini umemjaza kichwa, ambapo kama vile anachokifanya ajielewi hivi. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi juu hiki ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana, kufika mbali zaidi kumwambia kwamba Diamond ni limbukeni wa umaarufu na ndio maana amekuwa akiyafanya haya bila kujielewa. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza bidada Mange Kimambi kupitia na makavu mzima Diamond kwa hiki ambacho amekizungumza kusema kwamba hawezi kutoa mbegu zake bure, kwa maana kwamba mwanamke yote ambaye anaweza akalala na Diamond hivi sasa ambaye yuko tayari kumzalia Diamond, anatakiwa Diamond alipwe na huyo mwanamke ili aweze kumwachia hizo mbegu, kwa sababu mbegu zake zisisamani. Kwa hiyo hiki ambacho amekizungumza bidada Mange Kimambi unaungana nacho kumchana makavu Diamond kwamba yeye ni binadamu, kuna siku atakufa, aache dharau. Au hiki ambacho amekizungumza Diamond unahisi kwamba ni kitu sahihi kwa kuungana na wale mashabiki ambao wanamuunga mkono Diamond kusema kwamba Diamond ni msanii mkubwa, lakini Diamond ni maarufu, kwa hiyo hata kuzaa naye inakulazimu wewe umlipe Diamond. Hem, drop ya comment hapo chini juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope umeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kingine kale ambapo tunatenda Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusana nasi bwana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.